Sijajua wewe umeungana na hao wapumbavu hao mara ngapi kuunga mkono kumpa shetani matendo makuu ya Mungu. Sijajua wewe mwenyewe unaelewa kwamba umeungana na hao wajinga kiasi gani wanaoona Yesu anafanya jambo wao wanampa Ibilisi. Lakini nataka nirudie tena, miujiza inaongeza imani kwa wana wa Mungu. Matendo makuu ya Mungu yanapotendeka, kuna mtu imani yake inapiga hatua kwamba kumbe nikiwa na nguvu za Mungu hakuna mtu wa kuniweza. Imani inaongezeka. Nikibeba nguvu za Mungu hakuna mtu. Nikaona tena siku nyingine mzee wangu TB Joshua alikuwa na demonstrate power kwamba nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Nikaona wamama wazungu wamefika pale, akamwambia mmoja ashikilie begi kimkoba, alafu huyo awe kama kibaka, anakuja sasa kumpokonya kile kibegi, na akaambiwa sasa anapokuja kupokonya wewe sema kwa jina la Yesu. Ilikuwa ni ajabu sana. Wale wazee wawili hata kuinuka pale chini mpaka ibidi waombewe tena ndo waweze kusimama. Lakini kuna mjinga fulani anapoona yeye anampa shetani kwamba huyu sio Mungu. Hii ndio maana wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli kwamba Mungu hawezi kufanya hivyo. Yule mama alikuwa ameshikilia hicho kibegi, sasa anataka kuja kumpokonya. Anaposema kwa jina la Yesu, huyu mzee wa watu hospitali yaendaje huko hataieleweki, na kusimama pale mpaka aombewe tena ndio aweze kusimama pale. Mzee huyu ndo anazungumza, ndivyo mtu anapokuwa na Mungu sasa kwa vitendo. Kwa hiyo kuna mtu anaona imani yake inapiga hatua, lakini kuna wale wajinga wanaompa mipaka mtakatifu wa Israeli, wao wanasema huyo atakuwa ni shetani. Ni jinsi gani tunavyoshindwa kumwamini Mungu mkuu, halafu tunamwamini tusiyemwabudu. Yaani watu wanamwamini kwa sababu unapotangaza hali ya shetani unamaanisha unamwamini shetani kuliko Mungu unayemwabudu. Wakampa mpaka, hawakukumbuka mkono wake wala siku ile alipowakomboa na mtesi. Kwa hiyo katika kutembea kwako, miujiza ya Mungu isisahaulike ndani yako, na utaanza kuona mengi, kwa sababu mambo mengi hayatendeki kwa sababu ya uchache wa imani zetu. Narudia tena, mambo mengi hatuoni yakifanyika kwa sababu ya uhaba wa kuamini kwetu. Yesu anasema hivi, yote yanawezekana kwake afanyie nini? Kuna mtu mmoja alimwendea akamwambia, ukiweza unaweza kumponya mtoto wetu. Yesu akasema nikiweza. Lilikuwa ni neno kubwa sana, nikiweza. Yesu ndo aliapply hivyo, nikiweza. Si kama unanisikia vizuri?
Amen.
Nikiweza. Ni kama Yesu alikuwa anajaribu kumshangaa, ni kama kauli ya kumshangaa mtu, nikiweza. Ndio Yesu akasema yote yanawezekana kwa akaaminie. Na alikuwa anasema mtoto wetu ana kifafa, si ndio? Na hii kifafa huwa inamwangusha mara impeleke kwenye moto na kwenye maji ili muue. Tusaidie ukiweza. Yesu akasema nikiweza, nikiweza, yote yanawezekana kwake aaminie, ila asiyeamini yote hayawezekani. Kwa hiyo kutokuamini kwetu, kupunguka kwa imani yetu kunachelewesha miujiza mingi sana. Kama unataka uone sasa hivi, ndio maana nataka uyasikie matendo ya Mungu aliye hai. Yesu, huyu Yesu unayesikia.